Sikiliza, wakukodiwa sio wa Tarime. Ili wafanye mkutano Nyamongo, wamesomba watu mkoa mzima wa Mara wajaze uwanja wa Nyangoto. Sisi tumeujaza uwanja ukatapika kwa watu wa Nyangoto peke yake. Ili wafanye mkutano Tarime mjini hapa, inabidi wasombe watu kwa malori mkoa mzima wa Mara. Sisi ili tujaze huu uwanja, mimi nitembee, kuna makamanda, au sio? CCM hakuna Tarime, imebaki kwa watendaji hawafiki 200, imebaki kwa mkurugenzi na watu wake na vijitu vyao havifiki 300. Imebaki ya mapolisi na bunduki na wezi. Mnanielewa? Ndio CCM iliyobaki hapa. Mnanielewa? Hakuna CCM hapa. Sasa ndugu zangu, nimetoka kwetu Singida Mashariki jana saa 4 usiku. Tumetoka saa 4 usiku kwa sababu jana tumefanya kampeni kwetu mpaka saa 2 usiku. Saa 4 tukaanza safari ya Tarime. Tumelala Bariadi. Tumeamka leo, tumeanzia Nyamongo, tukaenda Nyamwaga, tunamalizia Tarime mjini. Naposema hakuna kulala, manake ndio hiyo. Nyie watu wa Tarime, nyie mmetufundisha sisi wa Singida siasa za upinzani. Mmetufundisha namna ya kuwa wapinzani. Kwa mwenyekiti wa kanda aliponiambia, makamu, nataka uje Tarime, uje ufungue kampeni zetu, sikujiuliza mara mbili. Nilisema nitakuja. Nitakuja kwa sababu Tarime ina nafasi ya kipekee katika historia za kidemokrasia za nchi hii. Ina nafasi ya pekee katika mapambano ya kudai haki nchi hii. Mmekuwa mstari wa mbele miaka yote, na Mungu anajua mmelipa gharama kubwa sana, lakini hamjachoka, hamjakata tamaa. Na leo hii, fikiria, hii ni uchaguzi wa mitaa. Hatuja bado mwaka ujao. Kama mitaa ndio hivi, mwaka ujao Tarime mtafanya nini? Kwa nimekuja kwa sababu hii ndio Tarime ninayoifahamu mimi. Hii ndio Tarime ambayo nimeifahamu kwa zaidi ya miaka 20. Mnanielewa? Tarime ya watu wanaopigania haki. Tarime ya watu wasiotaka mchezo, ya watu wasiotaka kuchezewa, ya watu wasiotaka kuonewa. Hii ndio Tarime inayoonyesha mfano nchi yetu. Na niwaambie ili msije mkasahau, leo hii baada ya uchafuzi wote wa wiki iliyopita wa huyu mama na CCM yake na watendaji wake na wakurugenzi wake na mapolisi wake, baada ya uchafuzi wote huu, baada ya nguo yote hii, Tarime mjini hapa tulipo leo mna wagombea 427 kati ya wagombea waliokuwa wanatakiwa 486. Katika mitaa 81 ya Tarime yenu, ya Tarime yetu, ni yangu vile vile. Nimeipigania sana hii Tarime, si mnajua?
77. Kwenye mitaa minne wametuengua. Kwenye hiyo mitaa tutaichukua vile vile, kwa sababu nitawafundisha namna ya kuwashughulikia siku ya Jumatano ijayo.
Tundu Lissu wapeleke.
Katika Tarime yetu hii tulitakiwa tuwe na wagombea ujumbe wa mitaa 405. Tuna wajumbe 350. Tumepungukiwa, wametunyang'anya wajumbe 55. Kwa jumla yake Tarime hii wagombea 427 kati ya 486 ni sawa na asilimia 87.9 ya wagombea wote waliokuwa wanahitajika. Nafikiri sitakosea nikisema kwamba nyie ni wa pili kwa Singida Mashariki. Nyie ni wa pili kwa nini? Nyie ni wa pili kwa Jamhuri Huru ya Watu wa Singida Mashariki. Kwa sababu Singida Mashariki mliotufundisha siasa, mliotufundisha upinzani, mliotufundisha kupigania haki, tumeweka wagombea 1168 kati ya wagombea 1250. Tuna asilimia 93.4. Sisi wanafunzi wenu itabidi sasa walimu mje mjifunze namna ya kukamilisha hesabu Singida Mashariki. Sawa sawa. Kufundishana ndio mwendo, au sio? Elimu haina mwisho, au sio? Sasa ndugu zangu, tuna wagombea wa kutosha wa kuchukua kila mtaa wa Tarime hii. Tuna wagombea wa kuchukua kila mtaa katika halmashauri hii, katika mji huu, katika jimbo hili. Mnanielewa? Katika mitaa 77 ambayo tumeweka wagombea, hakikisheni kati ya leo na Jumatano ijayo mnafanya kampeni. Siku ya Jumatano ijayo tuna wenye viti wa kuchaguliwa wa Chadema wa mitaa 77 ambao tumeweka wagombea. Itawashinda? Nani anayesema itawashinda ni anyoshe mkono. Kwenye mitaa minne ambayo wametuengua, ambako wameengua wagombea wetu, mitaa minne, hata hiyo mitaa nataka niwape namna ya kuwashughulikia, kuhakikisha kwamba hawapati hata mmoja. Mnaniambia? Mnanisikia? Kwenye kanuni za uchaguzi, hizo kanuni zangu ziko wapi? Kwenye kanuni za uchaguzi huu zinasema hivi: mgombea akibaki mmoja, akibaki peke yake, hapiti bila kupingwa, anapigiwa kura ya ndio au hapana. Anapigiwa kura ya ndio au. Sasa hiyo mitaa minne ni mitaa gani? Magereza, Sabasaba, wapi? Taramroni, Anglikana. Anglikana, Taramroni, Sabasaba, Magereza. Wagombea wanaotaka kuwa wenye viti wa CCM peke yake. Kila mwananchi anayetoka kwenye hiyo mitaa, usiache kwenda kupiga kura. Usiache kwenda kupiga kura tafadhali. Nenda kapige kura ya hapana.
Piga chini kwa kura za hapana. Na mna haki ya kuweka mawakala, eh? Mhakikishe kura za hapana zinahesabiwa zote. Mkiwapiga chini, tunarudia uchaguzi kwenye hiyo mitaa minne mwezi ujao. Halafu tukirudia uchaguzi kwenye hiyo mitaa minne, tukirudia uchaguzi tunaweka wagombea, halafu tuone atakayewaengua. Atakayewaengua sasa, huyu atakuwa ananitafuta maneno, na akitafuta maneno kwangu atayapata. Nyie Tarime si mnafahamu? Si mnafahamu? Waambieni, mwambieni huyo mkurugenzi, waambie hao watendaji wake, waambieni yaliyompata Pascal Mabiti DC wa hapa miaka 20 iliyopita, na mkurugenzi wake na watendaji wao na wezi wao wengine wa kura. Si mnafahamu? Mliokuwa wadogo mtasimuliwa, mliokuwa wakubwa mnafahamu. Tuliwashughulikia kweli. Mabiti aliyekuwa mtemi wa Tarime alikimbia. Mnanifahamu? Sasa hawa wakuja hawa, waambieni wenye viti wao mitaa minne tutawapiga chini kwa kura za hapana, tutarudia uchaguzi, tutawapiga chini. Hii Tarime sio ya CCM. Hii Tarime ni ya watu wanaotaka haki, na wanaotaka haki wako Chadema. Wanaotaka haki ni nyie watu wangu, na nyie mnafahamu maumivu ya Tarime hii, mnafahamu vilio vya Tarime hii, mnafahamu majeraha ya Tarime hii. Mmeuawa, nasema uongo? Watoto wangapi wa Tarime wameuawa kwa sababu tu wana kwenye nchi yenye dhahabu? Wangapi wameuawa? Ni wangapi wamejeruhiwa? Ni wangapi wamefunguliwa makesi ya uongo? Ni wangapi wamebomolewa nyumba zao? Ni wangapi wamenyang'anywa mashamba yao? Sasa tuelewane. Tuelewane kaka. Nasema tuelewane. Kazi ya kwanza ya ukombozi inaanza Jumatano ijayo. Mna wagombea wote wanaohitajika, wote wa kushika mitaa yote kwa namna niliyowaambia. Hakuna kisingizio. Hakuna kisingizio. Viongozi wangu, tuna wagombea wanaohitajika, hakuna visingizio. Msije mkatuambia oh, wameiba uchaguzi. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Msije mkasema oh, wametangaza watu ambao hawakushinda. Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Sinajua ni wezi. Sinajua. Sinajua ni mabakaji. Mkiwaachia wataacha kubaka. Mkiwaachia wataacha kuiba. Oh, mkiwaacha wakaiwaibini, kosa litakuwa la kwenu. Na msiniambie tulikuwa tunaogopa. Mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Eh? Mnaogopa? Mnaogopa mabomu? Mimi bado nina risasi mgongoni. Mimi bado nina risasi, natembea na risasi mgongoni. Achia zilizoingia na kupita. Mnanielewa? Mnaangalia mtu muoga hapa? Eh? Mimi natembea na risasi siogopi. Wewe unaogopa nini? Kwa hiyo tuelewane ndugu zangu. Kati ya leo na Jumatano tukafanye kampeni. Tuzungumze na kila mwananchi wa Tarime. Tumwambie tunataka ukapige kura ya kuondokana na aibu ya CCM. Aibu ya CCM. Mnajua nini ndugu zangu? Mimi nimeanza kuja Tarime mgodi haujafunguliwa ule. Ile milima unayoiona sasa hivi kuanzia Nyamwaga mpaka sijui Kerende ilikuwa bado haipo. Mnanielewa? Wamechimba dhahabu kuanzia Desemba 2002. Kuanzia Desemba 2002 wamechimba dhahabu kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu. Kuanzia Desemba 2002 mpaka hapa tuliposimama tarehe 21 Novemba 2024. Wamechota mali ya Tarime kwa miaka 22. Mmepita hii barabara kutoka hapa kwenda Nyamongo. Hiyo ndio barabara. Hii ndio barabara ya wilaya ambako dhahabu imechimbwa kila siku ya Mungu kwa miaka 22. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ni aibu, ni aibu ya milele ya CCM. Ni aibu ya milele ya CCM kwamba watu wetu wameuawa Nyamongo, watu wetu wameuawa kwa sababu tu wamezaliwa kwenye nchi yenye dhahabu. Ni aibu ya milele ya CCM imeruhusu unyama huu kwa wananchi wa Tarime. Ni aibu ya milele ya CCM kwamba hii Tarime hii yenye utajiri wote huu bado hali ni mbaya hivi. Ni aibu ya milele ya CCM. Aibu ya milele ya CCM na wale wote wanaoiunga mkono. Na itakuwa aibu yetu tukiwaruhusu waendelee kutuchezea namna hii. Na waombeni ndugu zangu, na waombeni sana, siku ya Jumatano tuanze kwenye mitaa ya Tarime mjini. Kwenye wilaya ya Tarime, Tarime mjini ilionyesha njia. Mheshimiwa Chacha Wangwe marehemu alikuwa diwani wenu wa kwanza wa mageuzi hapa, au nakosea? Nakosea? Na mwaka 2005 Tarime hii mliishinda CCM kuliko ilivyoshindwa nchi nzima. Mlipata mbunge, mlipata madiwani 20 kati ya 21, mkaunda halmashauri hii. Chadema, Tarime imekuwa ya Chadema na Chadema ni ya Tarime tangu wakati huo. Kwa siwafundishini chochote msichokijua. Mnajua namna ya kuishinda CCM, mkaishinde isipate mtaa hata mmoja. Mwaka 2019 walichukua kila kitu, hamkuwapigia kura, walifuta wagombea wetu wote. Mwaka huu hawa tulionao, hakikisheni wote wanashinda. Sisi tunataka tuongozwe na watu tuliowapa baraka zetu. Tunataka tuongozwe na watu tuliowapa kura zetu. Hatutaki kuongozwa na vibaraka wanaopachikwa ili tuje tunyang'anywe maeneo yetu, tuje tunyang'anywe madini yetu, tuje tunyanyaswe, watoto wetu waje wauliwe. Hatutaki. Tunataka nchi inayoongozwa na watu wenye baraka za wananchi. Tumewaleteni wagombea 427. Hakikisheni wanashinda. Hao wanaosema kwamba hawatatangaza wagombea wetu, hao wanaosema hawatatangaza wagombea wetu, mimi sisemi unipigie simu. Usije ukanipigia simu kwamba wametangaza mgombea wa kwao hata pamoja kwa tumemshinda. Ukinipigia simu takwambia umemfanya nini? Umempiga ngeu kiasi gani?
Unamchoma kisu. Unamchoma kisu. Polisi wakae pembeni.
Yule jamaa yangu yule mfupi yule alikuwa anaitwa nani? Wiboga. Wiboga yuko wapi?
Yuko CCM.
Alishakwenda CCM eh?
Alishaolewa.
Sasa Wiboga enzi zetu alipokuwa Wiboga wetu alikuwa anajua kuonyesha mfano. Akileta mtu mchezo, Wiboga akilitoa hivi, akilitoa hivi, linakwenda na mkono wa mtu. Sasa askari, sikilizeni, mtu anayeiba kura, anayeiba kura anastahili dawa ya Wiboga.
Ni mwizi.
Anayeiba kura anastahili dawa ya nani? Ya Wiboga. Msije mkanipigia simu, msije mkanipigia simu, mtawaulizeni mmempa dawa ya Wiboga, mkashinde uchaguzi. Nyie wasimamizi wa uchaguzi, nyie kama hamjui dawa ya Wiboga, ulizieni pembeni. Mimi nimesema kuiba kura ni sawa na kuiba mali nyingine yoyote. Sio una maana 5 au 50. 50. Saa yangu bado saa 11. Usichezeane. Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo. Tumejeruhiwa vya kutosha. Tumeuawa vya kutosha. Tumeumizwa vya kutosha. Hakuna tena kukenuliana meno. Hakuna tena kukenuliana. Anayetaka akaripoti na akaripoti. Lissu amesema hivi, hakuna tena kukenuliana meno. Anayeleta mchezo dawa ya Wiboga. Anayeleta mchezo dawa ya nani? Ya Wiboga. Na msalimieni huko aliko. Tufundisha, ametufundisha pamoja na kwamba ameenda CCM, Mungu anajua, ametufundisha namna ya kudili na wezi.
Tulishampa dawa yake.
Sawa sawa. Tutashinda uchaguzi. Tukishinda uchaguzi huu, tuanze kujipanga kwa mapambano yanayokuja. Sasa sikilizeni. Sasa kama hatutaki fujo za aina hii mwaka ujao, kama hatutaki huu mchezo wa Samia mwaka ujao, tukimaliza uchaguzi huu, mapambano yawe katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi. Nikija mara nyingine Tarime, nataka tuandamane kama tulivyoandamana leo. Tuandamane leo kama tulivyoandamana leo. Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi, ili tusichezewe kama ambavyo tumechezewa wiki hii iliyopita, ili tusichezewe kama tulivyochezewa 2020, ili tusichezewe kama ambavyo wametuchezea miaka yote. Tujipange, tupambane, tuwe na mfumo huru wa uchaguzi, tuwe na katiba mpya, na tuombe kila mtu mwenye nia njema na nchi hii, awe wa Chadema sio wa Chadema, awe wa dini yoyote, mwenye nia njema na nchi hii, baada ya uchaguzi huu tuingie barabarani kudai katiba mpya. Tunahitaji kila mwenye nia njema na nchi hii aungane na hili jeshi, tudai katiba mpya, tudai nchi bora zaidi, tudai nchi ya haki, tudai nchi ambayo utajiri wake utasaidia hawa watoto hawa. Tudai nchi ambayo utajiri wake utatusomeshea watoto wetu. Tudai nchi ambayo utajiri wake utatutunzia wazee wetu, babu zetu na bibi zetu. Tudai nchi ambayo ukipata shida unapata msaada. Kumbukeni juzi imetokea maafa Dar es Salaam. Imetokea maafa Dar es Salaam. Ghorofa limeanguka. Kila mtu anasema kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Tunaanza kumlaumu Mungu.
Hivi hivi lilijengwaje? Hivi lilijengwaje? Lilijengwa kwa kiwango? Hakuna anayeuliza hivi. Wote wako bize kumlaumu Mungu. Hakuna anayeuliza hivi, inakuwaje nchi inayonunulia kila waziri gari ya shilingi milioni 500 haina vifaa vya kuokolea vya shilingi milioni 10? Hakuna anayeuliza. Kila mkurugenzi wa halmashauri anatembea na gari ya milioni 500. Ikitokea balaa kama la juzi Kariakoo, hakuna excavator. Watu wanafukua yale na mikono yao. Inakuaje? Inakuaje nchi ambayo watu wa serikali wana pesa kuliko wafanyabiashara? Watu wa serikali wana pesa kuliko wenye viwanda. Watu wa serikali wana pesa kuliko wenye biashara kubwa kubwa. Hizo pesa wamezitoa wapi kama sio za wizi? Watu wa serikali, mawaziri, wakurugenzi wa idara za serikali wananunua nyumba Dar es Salaam Oysterbay za bilioni 3, za bilioni 3. Wanazitoa wapi? Kwa biashara gani?
Wezi.
Kwa mishahara gani? Tuanze wiki ijayo. Tuanze wiki, tuwamalize, tukate miguu huku chini.
Polisi watuachie mechi.
Tukate miguu wapi? Kata miguu yote chini.
Polisi na mgambo watuachie mechi.
Wasipate mjumbe wa mtaa, wasipate mwenyekiti wa mtaa, wasipate mwenyekiti wa kitongoji, wasipate mwenyekiti wa kijiji, wasipate mjumbe. Kata chini, kata miguu.
Bosi.
Ili mwaka ujao hawana miguu chini, hawatatuweza. Hawatatuweza. Na ninarudia tena, tukimaliza wiki ijayo, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, sheria mpya za uchaguzi. Tusiende tena kwenye uchaguzi na watu wa aina hii. Tusiende tena kwenye uchaguzi na watu wanaoengua wagombea kwa mamia, kwa maelfu. Tusiende tena kwenye uchaguzi tukiishi kwa matumaini kama wagonjwa wa ugonjwa fulani. Twende tukiwa na uhakika kwamba tukipiga kura zitahesabiwa sawasawa na matokeo yatatangazwa sawasawa. Na hiyo ni kazi ya katiba mpya, ni kazi ya tume huru ya uchaguzi, ni kazi ya sheria mpya za uchaguzi. Tusiende tena kwenye uchaguzi utakaosimamiwa na watendaji wa serikali hii. Tusiende tena kwenye uchaguzi ambao watumishi wa serikali wanaambiwa usiwatangaze walioshinda kihalali, tangaza wa CCM. Tusiende tena kwenye uchaguzi wa namna hiyo. Na ili tusiende tena kwenye uchaguzi wa aina hiyo, katiba mpya, tume huru, sheria mpya za uchaguzi. Na hiyo inahitaji tuache kukenuliana meno na huyu mama. Tumepoteza muda sana. Tumepoteza muda sana kukenuliana naye meno. Tumepoteza muda sana. Tusikubali, hatuna muda tena wa kupoteza. Kwa hiyo baada ya wiki ijayo tuko barabarani kukabiliana naye. Tarime kama kawaida yenu mtaongoza kama ambavyo mnaongoza miaka yote.